Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Naitwa Miraji Fundi, kocha wa BAOBAB Queens, timu inayoshiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania. Kwa sasa hivi tuko kwenye mazoezi, tumeanza toka juzi. Tulianza wiki mbili zilizopita, lakini ilibidi tusimame kutokana na kifo cha rais wetu mpendwa ndugu Magufuli, John Pombe Joseph Magufuli, ambaye alifariki tarehe 17. Mimi kama Mtanzania, kama mwanamichezo, nimehuzunika sana, nimesikitika sana, pamoja na kwamba alikuwa rais wetu, lakini pia alikuwa anatengeneza nidhamu katika michezo. Ukumbuke kwamba mchezo wetu, viongozi wetu walikuwa wengi wakiingia madarakani wanalegalega, lakini yeye alipoingia na kauli yake ya hapa kazi tu, basi mambo mengi yamenyoka katika nchi yetu. Na sasa hivi naamini kabisa tunapiga hatua, sio kwa futiboli ya wanawake tu, hata kwa futiboli ya wanaume. Na neno langu la mwisho, tutamuenzi kwa wanamichezo kufanya vizuri ili roho yake na yeye huko ilipo ifarijike na ipumzike kwa amani. Rais alikuwa rais wa wote, wa kwetu sisi, hata wa Ruvuma, lakini sisi kama sisi tumejipanga angalau katika mchezo unaokuja tupate matokeo, kwa sababu lengo letu tuwashushe au Ruvuma. Sasa tutawashushaje Ruvuma katika msimamo wa pointi? Moja hapo ni kuwafunga. Kwa hiyo nawaahidi wakazi wa Dodoma wafike siku hiyo ambaye tutapopangiwa rasmi, lakini ndio mchezo wa kwanza itakuwa kati ya sisi na Ruvuma. Basi tutarajie mafanikio kama hivi ambavyo tumeanza sasa hivi mazoezi. Tumeingia kwenye gym katika siku mbili hizi, lakini jana ilibidi tupumzike kwa sababu ilikuwa ni siku maalum ya kumzika mheshimiwa mpendwa wetu. Kwanza tumepata ya mapumziko ya msiba wetu wa taifa, na ukisema uendelee tu kucheza kiwanjani wakati niligundua wachezaji wangu bado wanahitaji stamina, basi ilibidi ni washauri viongozi na wametupatia nafasi. Tumekuja hapa Shabib Gym kufanya mazoezi kwa siku mbili tatu hizi, na Jumatatu tunaanza mazoezi rasmi ya uwanjani.
Na
Nashukuru Mwenyezi Mungu wamerejea na wameanza mazoezi na wanafanya vizuri vile vile pamoja na wenzao.
baada ya kutoka kwenye
Moja ni kuelezea wenzao kwamba mchezo wa mpira unahitaji nidhamu, unahitaji usikivu, kwa sababu huko walipoenda wamekutana na walimu wakubwa zaidi, walimu wetu wa taifa, wamewaelekeza kwamba ili kucheza mpira uwe na nidhamu. Sasa sisi tulikuwa tukielekeza, lakini wao upeo wao walikuwa wanaona labda kwenye timu hizi ndogo tu tunakuwa wakali, lakini sasa wameenda kwenye timu ya taifa, wamerudi huko, wamewaambia wenzao, jamani, kweli hili swala la nidhamu tunabidi tulizingatie. Na unaona sasa hivi wachezaji wangu wengi, mmoja hapo mfano tutaona hata wakiwa mazoezini wanakuwa wote wamechomekea.
Na
Rasta kwenye mchezo wa mpira si dhambi, kwa sababu ni moja ya kupendeza kwa wanawake. Lakini rasta nyingi ambazo zilikuwa zinawekwa na watoto wa kike ambao wanacheza mpira zilikuwa rasta zile za kujifanya kama mwenda azimu. Sasa hilo wamerudi, wameelekezana na sisi tumewaambia. Unaona kwamba kila mmoja anaanza kurudi kwenye step ya kike kwa sababu ni wanawake uhalisia, kwa hiyo wasibadilike kabisa kwenye uhalisia wao. Kwanza ieleweke tu kwamba mimi ndio kocha wa kwanza katika nchi yetu ya Tanzania, nchi pendwa, kwamba mimi ndio nilikuwa mwalimu wa kwanza kabisa katika kuwatengeneza wasichana. Nashukuru wachezaji wengi ambao mpaka sasa hivi wamezagaa kwenye timu mbalimbali, wengi walipita katika mikono yangu. Kwa hiyo kutokana na utu uzima wangu, kutokana na ubora wa ufundishaji wangu, basi watoto huwa wananisikiliza na tunapata mafanikio. Kweli kabisa mimi ndo chachu kubwa ya soka la wanawake hapa Tanzania, kwa sababu ndo nilikuwa na timu ya kwanza ya Sayari Na tulianzisha na marehemu Msimbe pamoja na Mwanaheri Ng'andu, na tuliwahi kutoa wachezaji wote kwenda kwenye timu ya taifa mwaka 2002 ilipoanza mashindano haya ya wanawake. Lakini nasema kwamba mimi ndio mwanzilishi, lakini wako wengi wameniunga mkono, na chama cha mpira cha mkoa wa Dar es Salaam kilipigania sana kuanzishwa kwa ligi hii, na kweli walifanikiwa, ligi ikaanza, na sisi wengine tukabidi tutawanyike mikoani ili kwenda kuendeleza mpira huu mikoani. Kwa kweli soka limekuwa, mwanzo tulikuwa tuna timu moja tu ya Sayari, lakini baadaye Dar es Salaam zilianzishwa timu nyingi kidogo, zinafikia kama 12 ambazo tulikuwa tunacheza kwenye ligi ya Dar es Salaam. Lakini timu ambazo tulikuwa tunashindana nazo sana sana ni Women Fighter kutoka Zanzibar, ambayo kule nayo walikuwa na timu strong kidogo. Tumefanya hivyo na serikali kupitia chama cha mpira walikubali kuwekeza kwenye soka la wanawake, na sasa zimetoka mikoa yote ina soka la wanawake, na naamini kabisa kwamba baada ya miaka 5 ijayo soka la wanawake kama TFF wataendelea kuwajengea misingi mizuri, basi tunaweza kufika mbali katika Tanzania hii.
Kwa majina naitwa Jamila Rajabu, ni mchezaji wa BAOBAB Queens. Kia namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba naendelea vizuri, nipo vizuri yani. Mchezo utakaokuja ni mgumu, ndio maana tumeanza maandalizi mapema japokuwa muda ni mchache ambao tunao. Tumeanza saizi, tuko kwenye programu ya gym kama siku ya 4 leo. Tunamshukuru Mungu kwamba hamna injury kubwa sana kwa wachezaji wenzetu, kwamba tupo vizuri, kwamba tunajiandaa vizuri na mchezo unaokuja. Tunaamini kwamba mchezo ni mgumu, ndio maana tunajiandaa kwa sababu ya kukabiliana nao. Pekee nimezipokea kwa masikitiko makubwa kwamba yani ni jambo ambalo halikutarajiwa, ni jambo ambalo limegusa taifa, dunia kwa ujumla, kwamba tumepoteza kiongozi imara, tumepoteza kiongozi shupavu ambaye tulikuwa tunamwangalia, Mtanzania wa kwanza. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya maisha yake yaliyopita. Tunajivunia yeye na Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu mahali pema.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.